Kwa majina naitwa Maombi Jackson, ni Mkristo, ninampenda Yesu, lakini pia ninapenda kushiriki na wewe maneno machache ambayo natamani kila mmoja ayafahamu, kwa sababu tunafahamu tunaishi katika kipindi ambacho ni kipindi cha tuko tunaelekea mwishoni mwa wakati, na muda si mrefu kama tumaini letu ambavyo lilivyo wa Kristo, tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kutuchukua. Nataka kuzungumza na wewe jioni ya leo kuhusiana na neno dogo fupi tu ambalo nimeliandaa kwa ufupi, na utakuwa ni mwendelezo wa vipindi vya mara kwa mara kusema na wewe kupitia mtangazaji wetu hapa ENTV. Ninazungumza na wewe na leo nazungumza na kuhusiana na kutulizwa moyo. Ukisoma katika maandiko Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu, asema Mungu wenu. Hii ni utaona kwamba kuna hali ambayo watu wanaipata au Wakristo wanaipata au dunia inaipata, lakini kuna kikundi cha watu ambacho kinatakiwa kitulizwe. Kuna kikundi cha watu ambacho kinatakiwa kipewe faraja kulingana na mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni na mambo ambayo yanatokea katika dunia hii ya sasa. Kimsingi wewe kama Mkristo unapaswa kujua kwamba tupo mwishoni mwa wakati, na ni wakati ambao muda wowote na saa yoyote Bwana wetu Yesu Kristo yuko anakuja na atakuja kutuchukua. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 26, Biblia inazungumza habari za dalili za ujio wa wakati wa mwisho. Inazungumza kwamba kuna watu wakivunjika moyo kwa hofu, huku na kwa kutazamia mambo yote ambayo yataupata ulimwengu. Utaona kwamba katika Biblia Yesu Kristo mwenyewe anawafundisha wanafunzi wake akiwaambia kwamba kuna mambo ambayo yataupata ulimwengu. Mambo ambayo yataupata ulimwengu hayo yanasababisha hofu kwa watu, na hiyo hofu kwa watu hivyo inahitaji kuwepo na kutulizwa moyo, kuwepo na watu ambao watatulizwa moyo, wale ambao wanaitwa ni watumishi wa Mungu, wale ambao wamepewa dhamana ya kumtumikia Mungu, wanaambiwa sasa wawatulize watu wa Mungu moyo. Sasa ninataka kuzungumza na wewe, nitazungumza na wewe katika makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza, nataka kuzungumza na watu ambao bado hawajapata uhakika ya kwamba wao ni watu wa Mungu. Inawezekana hufahamu kwamba wewe ni mtu wa Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu amekuumba wewe ili umtumikie, na Mungu amekuumba wewe ili umche yeye, na yeye anakuhitaji wewe. Lakini kuna jambo ambalo linatengeneza hofu kwa watu. Jambo linalotengeneza hofu kwa watu, jambo la kwanza ni dhambi. Utaona katika bustani ya Edeni, wakati Adamu ameikosea, amemwasi Mungu, Adamu alipata hofu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Maandiko yanazungumza, yanasema kwamba Adamu akajificha. Mungu hata alipoenda kumtembelea alikuta amejificha. Akasema, nilisikia sauti yako, nilisikia nyayo zikitembea katika bustani ya Edeni, nikaogopa, nikaenda kujificha. Akamwambia, nimejificha? Akasema, kwa sababu niko uchi. Kwa hiyo dhambi inakufanya kuwa na hofu. Na jambo lingine ambalo linatengeneza hofu ni mapigo ambayo dunia inaendelea kuyapata. Wakati huu tunaoishi ni wakati wa mwisho, ni wakati ambapo maandiko yanatimizwa. Kuna vitu ambavyo Mkristo kama Mkristo hapaswi kushangaa. Hasa wewe ambaye sio Mkristo na wewe ambaye bado hujaufahamu Kristo, inawezekana wakati mwingine unaweza kumlaumu Mungu ukasema, kwa nini mambo haya yanatokea katika dunia? Kwa nini matukio mazito yanaipata nchi? Kwa nini matukio mazito yanaipata dunia? Kwa sababu hujui mpango wa Mungu, kwa sababu hujui majira ya Mungu, kwa sababu hujui matukio ya Mungu. Na kwa sababu haujui mambo hayo, unaanza kulaumu, unaweza kumtukana Mungu, unaweza kuona kama hakuna Mungu. Lakini nataka nikwambie ni kwamba Mungu yupo, na mambo yanayotokea Mungu hayuko surprised. Mungu anafahamu kila kinachotokea, na Mungu anajua kwa nini kinatokea. Na moja jambo ambalo linatokea ni hofu. Hofu ni jambo moja ambalo linatokea kuthibitisha kwamba dunia iko mwishoni. Sasa hofu inasababisha nini? Ili hofu iwepo, lazima kuwepo na jambo fulani inaweza kuwepo hofu. Yanaweza kuwa ni magonjwa yakaleta hofu, yanaweza kuwa ni njaa ikaleta hofu, yanaweza kuwa ni vita ikaleta hofu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatengeneza hofu kwa watu. Sasa kuna kutulizwa moyo. Jambo ambalo unapaswa kuitafuta wewe ambaye hujawa Mkristo ni kutafuta kutulizwa moyo. Huwezi kutulizwa moyo mpaka umekuwa Mkristo. Utaona katika Mathayo sura ya 11 mstari 28, Biblia inasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari 28 inasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Ni jambo moja la msingi sana ambalo unapaswa kulijua kwamba kujitia nira ya Kristo na kujifunza kwa Kristo. Inawezekana pia wewe umekuwa Mkristo wa makundi mbalimbali ya dini, lakini pia umejifunza. Huu sio wakati wa kuendelea kushikilia itikadi za dini yako au misingi ya imani. Lazima ujue, je, unachojifunza, ulichojifunza kwa muda wote, umejifunza kile kutoka kwa Kristo? Hawa waliokufundisha wamekufundisha kutoka kwa Kristo? Hayo ndiyo mambo ya msingi ambayo unapaswa kujua wakati unapotafuta kutulizwa moyo, kwa sababu nataka nikwambie kwamba wanaotulizwa moyo ni wale tu ambao ni watoto wa Mungu, wale ambao wamemwamini Mungu, wale ambao wamemtukuza Mungu. Yohana 17 mstari wa 3, maandiko yanazungumza, anasema kwamba wakujue wewe. Yesu alikuwa anaombea watu, anasema anaombea Wakristo, anaiombea dunia, anaombea wale ambao wanatamani kufahamu. Anasema kwamba wakujue wewe na wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Utaona kwamba kumfahamu Yesu Kristo, huo ndio uzima, Na uzima ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Kumjua Mungu ni uzima, kumjua Yesu Kristo ndio uzima. Na kwenye uzima hapo ndipo tunapata tulizo la moyo. Uzima unakuletea tulizo la moyo, unakuwa hauna stress. Matukio yanapotukia unajua, aha, kama ni hili limetukia, unajua kwa nini limetukia, unafahamu kwamba limetukia kwa sababu ya hii na hii na hii. Je, unafanya nini? Unasema jiandaeni. Biblia inasema kwamba mjiandae ili siku ya mwisho isije ikawapiga ikawakuta kama hao wasioamini. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujapata habari ya kumjua Kristo, wewe ambaye bado hujapata kujifunza habari ya Yesu, nataka nikualike, ni nafasi yako nzuri. Kuna grupu tumelitengeneza ambayo hicho kikundi kitakuwa kinahusisha, kinaitwa Mjue Bwana Wako, Sema na Bwana Wako. Kwa nini kikundi hicho? Kwa sababu kusema na kumjua, huwezi kusema na mtu ambaye humjui. Inawezekana umemjua Bwana kimakosa, inawezekana umemjua lakini hujajifunza kutoka kwake, humjui. Umefahamu, wakati mwingine umefahamu Mungu katika nafsi tatu, umefahamu Mungu, umebatizwa katika ubatizo wa aina wa nafsi tatu. Lakini utaona katika Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ubatizo wa kwanza ulipotokea, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 38, ubatizo walipobatiza walibatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Walipofundisha kumjua Yesu Kristo walibatiza jina la Bwana Yesu Kristo. Hayo ni mafundisho ya kwanza kabisa ambayo Paulo anasema mafundisho ya kwanza ya Kristo. Ukitaka kujifunza Ukristo lazima kwanza utajifunza kuhusu ubatizo. Kwa hiyo hii ni utangulizi ambao nakupatia kwamba nitakuwa na wewe nikizungumza leo habari za ubatizo, nikizungumza na wewe habari za kumjua Yesu Kristo, nikizungumza na wewe kuhusiana na Ukristo, Ukristo ni kitu gani na Ukristo sahihi unapatikana katika misingi gani? Kwa sababu nadhani kwambie Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 4, Paulo anazungumza, anatuambia kwamba tuna imani moja, ubatizo mmoja, roho mmoja. Kwa hiyo lazima ujue huo ubatizo mmoja ni upi, lazima ujue hiyo roho mmoja ni upi, lazima ujue hiyo imani moja ni ipi, kwa sababu Paulo amesema kwamba wakati wa mwisho watu wengine watajitenga na imani wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani watakufundisha kinyume na vile ambavyo Yesu amesema mjifunze kwangu. Lazima tujue kujifunza kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, naona nisikiliza hapa, ni kualika katika vipindi vyetu maalum ambavyo vitafuata kwa semesta ya pili, na tutakuwa tukijifunza habari za Ukristo, tukijifunza habari za kumjua Mungu na kujua njia zake halisi, ili kwamba wote tuweze kwenda katika utukufu. Na wewe uliye Mkristo, inawezekana ni Mkristo lakini hujabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, ninakualika kwamba utakapojua huo ubatizo ulio sahihi, soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 39 na 40, utaona ahadi ya ubatizo. Pia utasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 48, utaona kwamba kile walipobatiza walibatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Na ubatizo uliotumia kubatiza ni ubatizo wa maji mengi. Inawezekana umebatizwa kwa maji mengi, lakini hujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, bado hujapata ubatizo ulio sahihi. Soma vitabu Biblia, soma maandiko ujifunze. Lakini mimi nitakuwa na wewe pia kuhusiana na kuzungumza na wewe kuhusiana na habari hizo. Lengo ni kutuliza moyo ili ujue kwamba matukio yatakayotukia, kwa sababu yako mengi ambayo yataupata ulimwengu, mengine ya kutisha, mengine ya kuogofya, kwa sababu ile siku inavyokuja, siku ya Bwana, kumbuka ni siku ya kuogofya. Kwa hiyo siku inavyokaribia, matukio mengi yanatukia. Sasa kama hujaujua Ukristo, huwezi kupata mahali pa kutulia. Utabaki ukihangaika. Utaona kwamba tuna wanadini wengi lakini bado ulimwengu haujatulia kwa sababu hawajapata Ukristo ulio sahihi. Lakini ukiupata Ukristo ulio sahihi, utajua kila tukio linalotokea duniani hapa ni kwa mapenzi ya Mungu, na kila tukio duniani hapa ni kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Na ukishajua hayo mambo, utafahamu kwamba Ukristo unakotaka vitu gani, na utajifunza kuhusiana na habari ya Ukristo, na utatulia tu ukimsubiri Bwana wako na kuendelea kumnyenyekea. Utajifunza kusema asante kwa kila jambo na kusema kwamba leo maandiko yametimia, kama Yesu alivyosema aliposoma habari zilizomhusu akasema leo maandiko yametimia. Nataka nikwambie maandiko yanatimia siku baada ya siku, na maandiko mengine yanapotimia, mengine ni matukio ambayo yanaupata ulimwengu. Kuna vita, kuna wadudu kuja kama maandiko, kama nzige, yote ni mambo ambayo yameahidiwa katika Biblia. Lakini lazima uwe Mkristo ili uweze kuweza kuokoka, uweze kutulizwa moyo, uweze kutulizwa moyo, moyo wako upate raha, kwa sababu kwa Yesu Kristo tu peke yake ndipo kuna wakati mambo yanapotokea duniani, bado utakuwa na tumaini jingine kwamba hata nitakapoondoka katika ulimwengu utaenda kupumzika na Bwana. Kingine nataka nizungumze nawe kuhusiana na kunawezekana umesikia habari kwamba mtu anayepumzika anaambiwa pumzika kwa amani. Sio kila anayepumzika anayeondoka kwamba anaenda kupumzika kwa amani, ila inategemea wewe ulikuwa vipi. Kama haukuwa Mkristo, haukumwamini Yesu Kristo, haukujua njia sahihi ya Kristo, au hukujifunza kwa Kristo, bado tutakwambia pumzika kwa amani, lakini kule utakakoenda hautapumzika kwa amani. Wito wangu kwako nikutakie utafute njia sahihi, ujifunze Ukristo, umjue Kristo, umjue Mungu. Mungu sio nafsi tatu, Mungu ni mmoja. Yote utakuja kuyazungumza kwa kirefu zaidi na kwa wakati ambayo Mungu atakavyotujalia. Karibu sana, fuatia vipindi vyetu kupitia YouTube channel ya ENT TV, ambapo itakuwa na kiongozi wetu atakayekuwa na upload matukio kama haya, lakini pia utapata taarifa mbalimbali zinazoweza kutokea. Namba yangu ya simu itakuwa hapo chini, lakini nikutajie hapo kabla 0752 248 773, 0752 248 773. Karibu sana, karibu tena, asante.